Naam, ndugu yangu Famau, unajua unasikika moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya, na hapa niko kwenye gari tunarejea kutoka Dodoma, na umesikia matokeo ya hapo jana, Yanga ikishinda goli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Mashabiki wa Yanga wanakusikiliza hivi sasa na wanafahamu kile ambacho unacho Famau kutoka Nairobi. Kwanza wasalimie kwanza wana Yanga.
Bwana wananchi, vipi hali hapo?
Poa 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 poa.
Safi Fumau, safi.
Famau.
Safi.
Nakubali sana wanangu, mna vibe sana. Mimi nimemaliza show yangu jana, sauti yangu ilikuwa iko vizuri kwa sababu ya unajua tena shughuli zetu tunatumia sauti, lakini alhamdulillah sijakosa kuandaa shairi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wacha niwaguruishe wananchi, sisi mpira gusa achia twende.
Wow.
Wow.
Ehe, Yanga tumeshamua, hatuzitaki lawama,
Eh!
vipigo vinatembea, tumemkanda Dodoma.
Eh!
Yanga wanajua wananchi kweli noma. Kama wewe mwananchi, piga kelele kidogo.
Eh! Wewe!
Naam.
Pira la Ujerumani chini ya kocha Ramovichi,
Eh!
ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi.
Eh!
Nuneni tunatamba wananchi,
Eh!
kumbe Yanga ya kusachia twende kwao.
Oye!
Jamani,
Oya.
nasema kelele sizisikii kwamba Dube hafungi, wameshatulia tuli kama maji ya mtungi. Mpumelelo na Bouncer wana magoli mangapi? Mtoto Mzize na magoli mangapi? Lawama bado watalaumiana sana.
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 Wewe umeona sasa hivi sio wachambuzi sio nani wameanza maandishi ya malalamiko, mara kuna mazoea kwenye mpira hapo. Yanga asipokuwa ashinda, akishinda oh, jamani, sijui tuna vita ngumu, kuna vita ngumu na nani wewe dondoka.
Oyo!
Fanikiwa mmoja baada ya mwingine.
Sasa.
Kwa hiyo lawama bado kwao zitaendelea sana na sana. Sisi sasa hivi hatucheki na wote, tunailinda yetu Yanga bila gusa hatia, tunataka kileleni.
Twende kwao.
Twende kwao, twende kwao.
Oyo!
Fanikiwa vizuri.
Bwana,
Mambo kama hayo.
neno lolote kwa wanachama wote wa Yanga wanakusikiza hivi sasa, lakini pia mashabiki ambao tunao hapa, Famau, waambie neno.
Mimi niwaambie tu wazidi kusapoti timu yao.
Ndio.
Nimeona msafara wa watu wengi sana wameelekea Dodoma. Haya ni mapenzi makubwa kwa klabu.
Ndio.
Ukishangaa tumetoka kwenye kipindi kigumu, hakuna mtu aliyokata tamaa.
Ndio.
Anaamini kwenye ubora wa Yanga, anaamini kwenye uongozi wa Yanga, anaamini kwenye benchi la ufundi, kocha na timu yake nzima. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna imani kwamba kwenye maisha hata hivyo, yani kama mfano natolea mfano mwanaume unaenda kutafuta, kuna siku unapata, kuna siku unakosa.
Kweli.
Unakosa.
Maisha ya mpira sisi tuliamini kwamba hiki kipindi kigumu tu tunapita na tunarudi kwenye ubora wetu.
Kila hatua dua.
Kwa hiyo tumerudi kwenye ubora wetu, wameanza kuchanganyikiwa, wameanza kulaumiana eti tuna vita ngumu, twende vita ngumu na nani? Wananchi piga kelele hapo.
Oyo! Sawa.
Fumau, Fumau.
Mambo kama hayo, wananchi waendelee kusapoti timu yao na imani tutafika msimu tutamaliza tusherehekea pamoja matatu.
Tupige kelele kwa jina lake Famau, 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 sawa mwisho. Famau, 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 oye!
Asante sana.
Famau, lakini pia unao neno la kuongezea kuhusiana na uongozi wa Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said na kamati yake nzima, unamwambia nini?
Engineer Hersi hajawahi kufeli hata siku moja. Ni kiongozi ambaye anatambua mapito yote magumu, Amechukua Yanga kwenye kipindi kigumu, akaleta kwenye kipindi kizuri, akapitia tena mechi mbili tatu kwenye kipindi kigumu hakutetereka, ukusikia anagomea hata waandishi kufanya nini. Ametulia kwa sababu anaamini umakini wake, ana kila sifa, tunasema ethics of leadership.
Bwana kwa
Anazo vyote. Kwa hiyo uongozi wake mzuri, sisi tunamuombea kheri kila siku Engineer Hersi, maua yake Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, Mwenyezi Mungu azidi kumpa kila hatua yake anayopiga aweze kufikisha mpira wetu, kwa sababu sasa hivi Engineer sio tu mpira wa Yanga, mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa maana unazungumza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Makofi kidogo hapo. Oyo!
Na kwa maneno hayo Famau, mimi nakushukuru sana kutokea Nairobi nchini Kenya.
Asante sana, mimi nimefurahi sana ndugu zangu, tuendelee kuenjoy goli zetu.
Asante.
Tutaka tukupe hongera kwanza. Tutaka tukupe hongera.
Na mashabiki wanakupa
Asante sana.
Hongera sana kwa hapa ndio kufikia.
hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeenda kuifanya huko.
Nzuri unavyofanya bro.
Mimi niseme asante sana kwa upendo wenu na kunisapoti mdogo wenu, kijana wenu. Kwa hiyo nashukuru, ndio mashabiki wa Yanga kwa wana upendo. Sisi sio watu wa kugombana, sisi watu wa kusapotiana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Famau huyo tukimalizana naye hivyo kutoka nchini Kenya, Nairobi. Kumbuka yupo huko kwa majukumu yake binafsi, lakini amekuwa na Yanga bega kwa bega, na hivi sisi tuko njiani tunarejea jijini Dar es Salaam tukitokea hapo Dodoma. Unanitazama mbele yangu hapo, mbele yako hapa ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Niko na wanachama mashabiki wa Yanga ambao wao wanasema popote ilipo Yanga na wao wapo. Bwana, nikimaliza hapo nasema asante. Nyuma ya kamera Stani kutoka Manara TV. Endelea kutufuatilia mwanzo mwisho.